Katika magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la Majira limebeba habari kubwa, anasema uchaguzi wa mitaa wafyeka maded, wengine wasimamishwa kazi, wapewa onyo kali, ni kwa kushindwa kusimamia uchaguzi wa Jumapili. Ghasia Pinda nao wazidi kung'ang'aniwa vikali. Habari nyingine anasema wabunge bunge la Afrika Mashariki hatimaye wamng'oa Spika Zziwa, na Chadema ya hoji pongezi za JK kwa Werema. Katika gazeti la Tanzania Daima, fagio la chuma, serikali yatimua wakurugenzi sita wadaiwa kuvuruga uchaguzi wa mitaa, waziri Ghasia abaki mguu ndani mguu nje. Spika bunge la Afrika Mashariki ang'olewa, Werema amponza Rais Kikwete, Chadema yataka Muhongo na wengine wang'oki. Katika gazeti la Uhuru, uchaguzi serikali za mitaa, wakurugenzi sita wafukuzwa kazi, wabainika kuzembea na kuvuruga uchaguzi. Ghasia, serikali ilitimiza wajibu, sijiuzulu. Chadema yazidi kuweweseka na matokeo. Spika bunge la Afrika Mashariki ang'olewa. Katika gazeti la Jambo Leo, wakurugenzi sita watimuliwa kazi, watano wasimamishwa kazi, sita wapewa onyo. Ilala yatakiwa kumwomba radhi mpiga chapa mkuu. Spika bunge la Afrika Mashariki atimuliwa, Werema amechelewa kujiuzulu, wasema wasomi. Katika gazeti la Habari Leo, wakurugenzi sita watimuliwa, watano wasimamishwa kazi, watatu wapewa onyo kali, watuhumiwa kuvuruga uchaguzi wa mitaa. Waziri asema wameonyesha udhaifu mkubwa. Wasomi, uamuzi wa Werema ni wa busara. Flora Mbasha adai talaka mahakamani. Gazeti la Zanzibar Leo, wakurugenzi waliochafua uchaguzi wang'olewa, wengine wasimamishwa kazi. Nassari kufikishwa mahakamani. Bunge la Afrika Mashariki la mng'oa spika wa bunge hilo. Katika gazeti la Raia Tanzania, mbunge Chadema ateka kwa bastola, atiwa mbaroni, aachiwa kwa dhamana. Na habari nyingine anasema kasoro za uchaguzi, waziri Ghasia afukuza kazi wakurugenzi, spika bunge la Afrika Mashariki ang'olewa. Katika gazeti la Nipashe, Ukawa wailiza CCM kwa Profesa Tibaijuka, watamba vijiji hadi vitongoji. Na habari nyingine anasema RPC asimulia walivyoua uchaguzi mitaa, na wakurugenzi 17 washughulikiwa. Katika gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema sita wafukuzwa ni kufuatia kushindwa kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ipasavyo. Nassari akamatwa kwa kuongoza vurugu wakati wa uchaguzi Arumeru, na Zziwa aondolewa uspika wa bunge la Afrika Mashariki. Gazeti la The Guardian, maafisa wa serikali wafukuzwa kazi kufuatia vurugu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, wengine wapewa onyo kali. Mashtaka ya mfuate mwanasheria mkuu wa serikali aliyejiuzuru ni ushauri kutoka kwa wananchi. Wabunge bunge la Afrika Mashariki hatimaye wamng'oa spika Zziwa. Na sasa tuende kuangalia habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo limebeba habari kubwa inayosema maeneo mawili da kutumika katika mechi 8 za mwisho za Copa Coca-Cola, na Pialali kupambana na Malawi mwaka ujao. Gazeti la Daily News upande wa michezo, mabingwa sasa wajikita katika maandalizi ya ligi. Tanzania yashindwa kufurukuta katika shindano la kimataifa la cricket la wanawake la T20. Aisha Madinda afariki dunia. Katika gazeti la Nipashe, umauti ulivyomkuta Aisha Madinda, na kina Ronaldo watinga fainali klabu bingwa dunia. Mkwasa atoa siri nzito Yanga. Gazeti la Raia Tanzania, Flora Mbasha aomba talaka, Aisha Madinda afariki dunia, Yanga yakabidhiwa kwa Salvatori. Katika gazeti la Zanzibar Leo, Simba ya peta FIFA, Taifa ya Jang'ombe yaifanyia kweli Black Sailors, KKK7 waanza kurukana. Katika gazeti la Habari Leo, Pluijm Mkwasa rasmi Yanga, Aisha Madinda afariki dunia, Azam FC yazidi kusajili. Katika gazeti la Jambo Leo, Okwi aipa mamilioni Simba, Maximo ainoa Yanga kinyonge, Aisha Madinda afariki dunia, kuzikwa leo. Katika gazeti la Uhuru, Aisha Madinda afariki, Tambwe afunika Yanga. Gazeti la Tanzania Daima lina habari inayosema Maximo awaaga Yanga akibezwa, Tambwe nipeni sapoti ni wabebe. Katika gazeti la Majira, Simba washinda kesi dhidi ya Etoile kulipwa zaidi ya milioni 500 na fidia. Azam FC yanyakua kipa mafunzo. Aisha Madinda hatunai tena. Katika gazeti la Spoti Starehe, habari kubwa anasema fedha za Maximo zaitesa Yanga, zamrudisha mazoezini, wachezaji washangilia, Pluijm akwama hotelini. Firi mwacheni Maximo, Mkude amfukuza Kwizera na Mel B awampole. Zoezi la Tambwe laitisha Yanga, Firi amchana vipande vipande, mwenyewe adai hatishiki. Gazeti hilo la Spoti Starehe ukurasa wa nyuma, habari kubwa inasema kapona ni beki wa Chelsea Kurt Zouma aliweka watu roho juu pale alipodondoka kama mzigo wakati alipokumbana na golkipa wake, hivyo kutia shaka juu ya afya yake. Man United ving'ang'anizi, Suarez hachezeshwi sawa, Serena Williams apiga mbio. Tukimaliza na gazeti la burudani lililobeba habari kubwa ikisema Aisha Madinda afariki na Firi aivaa Yanga amlilia Maximo, tuzo ya mdatisha Van Gaal, Tambwe mzigoni. Gazeti hilo la burudani ukurasa wa nyuma, Thierry Henry aota kuvaa viatu vya Wenger, Chelsea wapeta kombe la ligi na tuzo ya mdatisha Van Gaal. Paparazi aliyeuaga umaskini kupitia wakala wa soka ni habari nyingine inayopatikana katika gazeti hili la burudani. Na mpaka hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo. Kwa niaba ya mafundi mitambo na wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni Dorcas Raymond Mtenga. Asanteni sana kwa kuwa nasi na siku njema.